Miongoni mwa makosa ambayo tunayafanya ndugu Muislamu ni katika baadhi ya misikiti kutoadhini kwa wakati wa mwanzo inapoingia. Kama kuna swala ambayo inaadhiniwa kwa wakati wake kwa Waislamu wote takriban dunia nzima ni swala mbili, swalati alfajri na swala ya magharibi. Hizi ndio swala mbili ambayo inaadhiniwa kwa wakati wa mwanzo. Inapoingia tu time ya magharibi inaadhiniwa, inapoingia tu time ya alfajiri inaadhiniwa. Lakini swala zingine zilizobakia watu hawaadhini kwa wakati wa mwanzo, na hii ni makosa makubwa ambayo baadhi ya misikiti inafanya, na tutakuja kuelezea makosa yake. Adhuhuri leo, mfano katika mji wetu wa Mwanza huu, mfano inaingia saa 6:30, adhuhuri imeshaingia, lakini tumeweka ratiba ya kuadhini saa 7 kamili kwa sababu labda ya kujumuisha jamaa pamoja, kwa sababu labda tupate jamaa kubwa na watu watoke makazini waje tuwasailishie watu, ni kweli. Lakini sasa tunachelewesha na kuwacheleweshea watu wengine. Time ya kwanza imeingia, inatakana iadhiniwe pale pale saa 6:30. Tumeamua kuswali saa 7:15, hii ni masala mengine, ni mipango yetu wenyewe, lakini iadhiniwe pale pale mwanzo kama inavyoadhiniwa magharibi na inavyoadhiniwa swala ya alfajiri. Kwa nini? Kwa sababu kwanza mtawakosesha wanawake kuswali katika wakati wa kwanza. Unajua swala iliyokuwa bora ni swala ambayo Muislamu anaswali kwa wakati. Mtume alipoulizwa ayul a'malu afdal, qala as-salatu fi waqtiha. Wanasema baadhi ya wanazuoni kama alivyotaja Sheikh Uthaymeen, ay as-salatu fi awwal al-waqt, ibada iliyokuwa bora mbele ya Mungu ni kuswali wakati wa mwanzo. Wakati wa mwanzo maana yake swala ya dhuhuri imeingia saa 6:30. Atakayeswali saa 7 kasorobo huyo ni bora kuliko ambaye atakayeswali saa 7 kamili, na atakayeswali saa 7 kamili ni bora kuliko atakayeswali saa 7:15, na atakayeswali saa 7:15 ni bora kuliko atakayeswali saa 7:30. Maana yake ndio hiyo sasa. Umefahamu? Tunawanyima watu nafasi ya kuswali kwa wakati wa mwanzo ambaye ndio bora. Ya pili, wanawake wengi tunapochelewa kuadhini wanakuwa katika hali yao nzuri bado. Kuchelewa chelewa tunakuja kuadhini, yeye anangojea adhana ndo aanze kuswali, kwa sababu wengi wa wanawake hawajui mambo ya time ya swala. Huwezi kumwambia bwana, mimi time ya dhuhuri imeingia saa 6:30, unaweza kuswali. Hii adhana ikuhusu wewe. Hii adhana ni kuwaita watu wanaume waende wakaswali msikitini. Wewe mwanamke unaweza ukaswali hata kabla ya adhana. Na ukimwambia hivyo hatofahamu. Sasa kuchelewa chelewa, anangojea adhana iadhiniwe ndo aswali, anaingiliwa na hedhi dakika za mwisho ya karibu na kuadhiniwa, ambapo lao ingeliadhiniwa saa 6:30, huyu mwanamke angeswali na hii swala angeipata na hizi fadhila isingeweza kumpita. Alasiri, sijui katika mji wenu wa Mwanza hapa, lakini katika mji wa Nairobi sasa hivi alasiri inaingia saa 9 na dakika 18. Saa 9 na dakika 18 katika mji wa Nairobi inaadhiniwa saa 9 na dakika 25. Misikiti nyingi, watu wengi wanafuata sunna hii, wameamua kuswali saa 10, saa 10 na robo, saa 10 na nusu, ni yao hiyo, lakini iadhiniwe mapema. Swala ya Isha naye ni hivyo hivyo. Maana yake tuwasailishieni watu na tuweze kuwafanyia watu mepesi, naye waweze kufanya ibada katika time ambayo inatakana kwa wakati wa mwanzo. Na ndio unaona kuna baadhi ya misikiti haibadilishi time. Inatakana komiti za msikiti wasailishie maamuma, sio miaka nenda miaka rudi, time ni zile zile tu. Tubadilishe kulingana na wakati tunavyoenda, kwa sababu ikiwa time ya magharibi tunabadilisha kila wakati kulingana na inavyozama jua, na time ya alfajiri tunabadilisha kila wakati na kila siku inavyopaa jua, kwa nini katika swala zingine tusibadilishe? Sasa leo unakuta katika baadhi ya misikiti wameamua adhuhuri ni saa 7:15, ni saa 7:15, miaka nenda miaka rudi, ije mvua ije radi, ni hiyo hiyo tu. Sasa kwa nini tusiwafanyie watu wepesi? Misikiti nyingi leo wanaangalia hali inavyoenda, wameona bana hapa saa 7:15 ni ndefu sana, adhuhuri iliingia kitambo sana, tunabadilisha time. Wanatangazia watu adhuhuri itakuwa ni saa 7 kamili, alasiri tutaswali saa 10 kasorobo. Katika mji wa Nairobi sasa hivi Alasiri inaswaliwa saa 10 kasorobo. Huwezi kuamini kuna baadhi ya misikiti katika mji wa Nairobi wanaswali alasiri saa 9:30 kwa ajili ya kuwasailishia watu. Mtume anasema yasiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru, fanyeni mambo kuwa wepesi jamani, wala msiwafanyie watu mambo kuwa mazito. Wabashiru wala tunafiru, yani wapeni watu matumaini wala msiwavunje moyo. Ndio unaona kuna baadhi ya misikiti wanaswali salati al-asr saa 11:30. Yani maana yake ni kwanza lazima tufunge kazi, alafu mambo ya swala inakuja baadaye, ambapo ilikuwa inatakana tufunge kazi tuswali kwanza, alafu ndo baadaye turudi tufunge kazi. Lakini maana yake kazi mwanzo. Angalia Mtume sallam alikuwa akikaa na wake zake, hadithi anaelezea Bi Aisha radhiallahu anha, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukallimuna wa nukallimuhu wa yuhaddithuna wa nuhaddithuhu walakin idha qamat as-salah qama ka'annahu la ya'rifuna wala na'rifuhu. Inapoadhiniwa kwa ajili ya swala, Mtume alikuwa akikaa na wake zake, anazungumza na wao, anatoa hadithi, anatoa story, wao pia wanamtolea hadithi, wanamtolea baadhi ya maneno, wanacheka pamoja. Lakini inapoadhiniwa kwa ajili ya swala, Mtume anasimama kana kwamba yeye hawajui hawa wanawake wala hawa wanawake hawamjui yeye. Sasa ni time ya Mungu. Sasa watu hawataki tena mambo mengine, tumeshafanya mambo mengine yote, sasa hivi ni wakati wa Mungu. Kwa hivyo tuwafanyieni watu mapesi kuliko kuwafanyia watu mazito na kuwachelewesha katika mambo ya kheri kama haya. Na ndio unaona mambo ya kheri nitakana mtu yakimbilie, usio ni mtu wa kujivutavuta. Hata Nabii Musa alayhi salam anamwambia Mwenyezi Mungu, wa'ajiltu ilayka rabbi litardha, Mwenyezi Mungu nimekuja kwako wewe mbio mbio ili upate kuniridhia. Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kimbilieni katika kutafuta msamaha wa Mola wenu na pepo yake. Pepo ya Mungu na msamaha wa Mungu. Si mtu anaenda amechelewa chelewa, anajivutavuta kila siku yuko nyuma, watu wameshamaliza ndio yeye anaanza, watu wanatoka ndio yeye anaingia, kila siku yeye ni mtu wa nyuma nyuma tu. Muislamu wa kweli ni yule ambaye anajiweka mbele. As-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, wale ambao wanaokwenda mbele katika mstari wa mbele wakati wa mwanzo, kila kitu wao ndo number one. Hawa ndo ambaye wao karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tusijivute katika mambo ya kheri kama haya, na tuadhini wakati wa mwanzo, hata kama tutachelewesha swala kwa time ambayo tumeipanga sisi, lakini iadhiniwe mwanzo, watu wote wapate kujua swala ya alasiri imeshaingia, swala ya dhuhuri imeshaingia, swala ya isha imeshaingia. Sasa hivi katika mji wetu wa Nairobi swala ya isha inaadhiniwa saa 1:15. Sasa hivi ishaadhiniwa kitambo, pamoja na kwamba watu wanaswali saa 2 kasoro dakika 10, lakini inaadhiniwa kitambo tu. Sasa hii ni ratiba ambayo tumeziweka wenyewe kwamba iadhiniwe robo saa kabla, ni ratiba yetu na tunaweza kuibadilisha wenyewe kwa ajili ya kuweza kuwasailishia watu. Makosa mengine ambayo tunafanya katika maisha yetu Waislamu ni sisi Waislamu wengi kuacha kuswali swala ya duha. Hizi swala za sunna tumeshawahi kuyaongea Waislamu, lakini kwa nini nitaje duha kwa ujumla? Kwa sababu mbili. Swala ya duha ni swala ambaye unaweza ukaswali katika time ya mwanzo kama inavyoingia wakati wa ishraq. Time ya mwanzo wakati wa ishraq saa 12:25, wakati wa duha pia imeingia. Ingawa salati duha na salati ishraq ni vitu tofauti, na malipo yake ni tofauti, na kaifia yake namna inavyofanywa ni tofauti. Salati duha unaweza ukaswali mpaka raka 8, 2 2 2 2 mpaka raka 8. Salati al-ishraq unaswali raka 2 peke yake. Salati al-ishraq malipo yake utalipwa sawa na mtu aliyekwenda haji na umra. Lakini salati duha ina faida mbili, nitataja hapa, lakini time iliyokuwa nzuri ya kuswali duha ni saa 4 ama saa 5 mchana. Hii ndio wanazuoni wanasema wakati huo ndio Mwenyezi Mungu ameapia ndani ya Qur'an, akasema wadhuha wal-laili idha saja. Mwenyezi Mungu anaapa na wakati wa duha, saa 4 saa 5, wakati jua inapowaka. Hii swala ina faida mbili. Faida ya kwanza, Mtume ameitaja sallallahu alaihi wasallam, anasema inaitwa salatul awwab, salatul awwabin, swala ya wale watu ambao wameamua kurejea kwa Mola wao.
Yaani wewe ukitaka kujua mimi ni miongoni mwa watu niliorudi kwa Mungu ama bado, angalia salati dhuha unaswali hata kama ni raka mbili. Kama haumo basi bado uko mbali. Na huna sababu zingine zote za msingi. Wewe si mgonjwa, si mtu na matatizo ya kiafya, huna sababu zozote. Kama haumo basi bado hujarudi kwa Mungu. Na faida ya pili, Mtume anasema katika hadithi ambayo ni refu vile vile siwezi kuelezea yote. Mtume anasema binadamu ana viungo 360 katika mwili wake. Binadamu ana viungo 360 katika mwili wake. Subhanallah, leo scientist na madaktari wamethibitisha hiyo kwamba namna Mtume alivyosema ni kweli. Binadamu ana viungo 360 katika mwili wake. Sasa Mtume huyu alijuaje? Na ni mtu ambaye hakusoma, hajui kuandika wala kusoma. Na wakati wake ilikuwa hakuna maabara wala hakuna darubini ya kupima mwili wa mtu ama MRI ama X-ray. Wakati wake ilikuwa hakuna vitu kama hivi. Alijuaje huyu kama si mtume wa Mungu? Bila shaka ni mtume wa Mungu. Sasa mtume anasema binadamu ameumbwa na viungo 360 katika mwili wake. Na hizi viungo vyote Mungu ametupa bure. Bure. Hakuna bila ambayo unaletewa kwa mwezi kwamba utalipia miguu yako umetembea sana kwa mwezi utalipa pesa kadhaa, hakuna hiyo. Figo yako inapofanya kazi inasafisha damu bila wewe mwenyewe kujua, ambapo leo ikifeli hizi figo unakwenda kufanyiwa dialysis shilingi 8,000 za Kenya kwa session moja. 8,000 ya Kenya ni sawa sawa na 180,000 karibu ya Tanzania kwa session moja. Inatakana kwa wiki mara mbili, 360,000. Na bado itakuletea matatizo mengi, itakudhoofisha, itaondoa baadhi ya vitu katika mwili wako. Angalia ya Mungu bure, macho yako inavyoona, akili inavyofanya kazi. Hakuna kompyuta duniani inafanya kazi kama akili ya binadamu. Wakati mwingine akili ina backfire, inapoteza memory, lakini angalia akili ya binadamu. Mungu ametupa bure kabisa. Sasa shukurani yake ya hizi viungo 360 ni kuswali rakaa mbili ya dhuha. Unaposwali rakaa mbili ya dhuha, umetoa shukurani ya viungo 360 katika mwili wako. Na unapotoa shukurani kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, mkishukuru mimi nitawazidishia. Mkishukuru mimi nitawazidishia, maana yake ni mbili. Wanazuoni wanatafsiri maana yake ni mbili. Mkishukuru mimi nitawazidishia, maana yake ataiboresha ile afya yako, itakuwa bora zaidi. Ataiboresha macho yako, itaona vizuri zaidi. Ataiboresha akili yako, itakuwa sharp zaidi. Ataiboresha nguvu za mwili, figo yako, mapafu yako, maini yako, moyo wako, mishipa yako itaimarika zaidi. Maana yake ndio maana ukishukuru atakuzidishia. Na ukishukuru atakuzidishia, maana yake ya pili ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulindia wewe, haitopotea hiyo. Atakulindia macho yako, atakulindia akili yako, atakulindia moyo wako, atakulindia mifupa yako, atakulindia miguu yako, matumbo yako na mnavyosaga chakula, atailinda hii. Ndio unaona kuna msikiti mmoja pale Nairobi tunaswali katika mswala mmoja, mara nyingine inaitwa Hilltop. Mara nyingi saa 4 saa 5 asubuhi huwa tunakuwa katika maeneo hayo. Basi huwezi kuamini, watu wanafunga makazi yao wanakuja, msikiti unajaa wakati wa swala ya dhuha. Yaani watu wanachukua nafasi zao za juu peponi Waislamu. Sisi tuko wapi bado? Bado tuko mbioni tu, hatuoni faida ya hizi vitu. Kwa hivyo tuyatumie haya kwa ajili ya kuboresha afya zetu na mengineo ambayo tunafaa kujua katika maisha yetu. Nyingine ambayo tunakosea sana katika maisha yetu kwa ujumla, ndugu Waislamu, hasa ndani ya dini yetu, ni kusherehekea birthday, siku ya kuzaliwa kwa watoto wetu. Sherehe za birthday leo zimekithiri katika jamii za Waislamu. Mtoto amezaliwa tarehe fulani, mwaka fulani, mwezi fulani, inapofika hiyo tarehe inanuliwa keki na mishumaa, alafu ule mtoto anaanza kuimbiwa nyimbo, alafu anazima zile mishumaa zote kwa kulingana na miaka ambayo yeye yuko naye. Maskini kumbe hajui maana ya kuzima mshumaa ni kitu gani. Nani ambaye alianzisha hii mila?
Nani ambaye alianzisha hizi sherehe? Hizi sherehe zilianzishwa na ancient Europe, katika nchi za Europa. Walianzisha wakati wa msimu wa baridi. Unajua wakati wa msimu wa baridi kule Europe watu wengi walikuwa wanakufa na barafu. Baridi ya kule ilikuwa si mchezo wakati wa nyuma, na walikuwa hawana vitu ya kuvaa ya kujidhibiti wenyewe na wakaweza kujikinga. Basi wengi walikuwa wanakufa. Sasa ile msimu wa baridi ikimalizika, wanahesabu zile maiti ambaye wanaziokota kutoka ndani ya barafu. Barafu inayayuka inakuwa maji, wale maiti wanapanda juu, watu wanapata kuwaona. Watu wengi wamekufa. Sasa wakawa wanaamini kwamba hao walokufa kutokana na hii msimu wa baridi ya barafu, wamekauka na barafu, lau kama tutawazika hivi hivi inaweza kuja kutuletea balaa baadaye. Sasa njia iliyoko ni kuwasha mshumaa kulingana na idadi yao hawa maiti, tukazizima zile mshumaa, ndio itakuwa tumezima shari zao. Sasa wanakuweka mshumaa hivi kulingana na idadi ya maiti, alafu wanakuja wanazima. Sasa wewe mtoto wako unamnunulia keki, unaweka mishumaa kulingana na miaka yake, na miaka 11 unaweka mishumaa 11. Kumbe unazima kwa sababu ya watu waliokufa. Wewe mwenyewe huna habari. Watu wanafanya, wewe pia unafanya tu jamani. Hii si katika desturi zetu sisi Waislamu. Sisi tumewekewa sherehe mbili, sherehe ya Eidul Adha na Eidul Fitr. Na wewe leo unamwambia mtoto wako happy birthday. Happy birthday. Yaani uwe na furaha katika siku yako ya kuzaliwa. Una furaha gani? Na umri wako unakatika hapa. Mpaka watu wazima wanafanyiwa birthday. Mimi nimeshangaa sana kuona baadhi ya watu katika baadhi ya miji wanauza keki ya birthday kwenye duka zao za kuuza bakery. Hizi si mila zetu hizi. Usichangie katika kueneza maovu katika ardhi. Watu wanafanya, wewe pia unafanya. Yaani wewe leo umri wa mtu unakatika, wewe unapiga makofi. Hey, happy birthday ya to you. Na umri wake unakatika. Watu walikuwa wanatakana walie, wapige nduru pale. Si wewe uanze kusherehekea na umri wako unakatika. Huyu alikuwa anafaa alia sasa. Ikiwa mimi nimebakisha miaka 3, sasa imebakia miaka 2. Unasherehekea kitu gani? Wewe ulikuwa unafaa upige nduru, ulie, ushike kichwa, jamani mimi nakaribia kaburini sasa hivi, nakaribia kuondoka. Na wewe ndio unasimama unaanza kusherehekea. Sasa hizi sio mila zetu. Ndio Mtume akasema la tattabi'anna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu fi hujrati dhabbin la dakhaltumuhu, mutazifata nyenendo za waliokuwa kabla yenu, madogo kwa madogo na makubwa kwa makubwa, hata wanapoingia katika shimo wanakoishi burukenge, nyinyi Waislamu pia mtaingia. Mtume akaulizwa ni kina nani hawa? Ni Mayahudi na Manaswara? Mayahudi na Wakristo. Akasema nani mwingine tena? Wakifanya wao jambo ndo tunaona kwamba hii ndio maendeleo, ndio dini hii. Kumbe hatujui chimbuko lake ni nini, imetokea wapi, ilianza anza vipi. Katika nukta nyingine ya makosa ambayo tunafanya katika maisha yetu hasa kwa ujumla ni sisi wengi wetu kujichelewesha kulala. Wengi wetu hapa sisi tunachelewa kulala, na wengine hawana sababu ya kuchelewa, wanatafuta sababu hasa. Hana sababu, wanatafuta sababu ya kuchelewesha, ima kukaa katika TV ama kukaa kwenye simu au kuanza kupiga gumzo kwenye barza au kuvumbua mchezo aina yote ile, almuradi achelewe kulala tu. Kumbe hajui maskini anakosea sana katika maisha yake, anakosea katika uhusiano wake na Mungu wake, anajikosesha faida ya afya yake, kwa sababu wewe kuchelewa kulala ni kuidhuru mwili wako. Wanasema mpaka madaktari leo, ile time nzuri ya kwanza mtu anapolala ni zile wakati wa mwanzo mwanzo wa usiku, pale baada ya isha tu umeshalala, ndo kuna baadhi ya viini katika mwili wako vinaondoka na vinapata kurekebika, na vingine zinakosa nguvu, unaondoa maradhi mengi katika mwili wako ile wakati wa mwanzo wa usiku. Ndio unaona Mtume sallam akawakataza maswahaba kulala kabla al-isha, na akawakataza maswahaba kupiga gumzo baada salati al-isha. Baada al-isha uruhusiwi kuanza kupiga gumzo ila kwa dharura. Maana yake watu wanatakana walale mapema, lakini sisi tunachelewesha na hatuoni kwamba hii kuchelewa inavunja uhusiano wetu na Mola wetu.
Wengi wetu hapa tunashindwa kuamka katika salati alfajr. Wengi wetu leo inakatika mwaka hajawahi kuamka tahajjud. Yeye yuko mbioni na hizi vitu wala haoni kwamba hizi vitu vinamuharibia. Wallahi mimi nilikuwa nakuja msikitini, nimeambiwa na baadhi ya jamaa kwamba leo kuna mpira nyingi sana inachezwa katika TV. Na wengi wa watu utaona wanatoka msikitini baada ya maghrib. Sasa upate kujua kwamba ilikuwa ni mtihani kwa miongoni mwetu hapa. Na wale waliokaa wamefaulu na wale waliotoka ilikuwa ni mtihani kwao na wamefail. Maana yake inatangazwa darsa na kuna mpira inaendelea kwenye TV. Sasa Mungu anakuangalia utachagua gani hapa baina ya TV na mpira na darsa. Sasa wale ambao waliotoka wapate kujua kwamba walikosea. Hii mpira ambao umeangalia katika umri wako wote imekusaidia nini wewe? Zaidi ya starehe ndogo ya mwili tu. Ehe, umeshaona imekuwa nini? Ile mpira ulioangalia jana leo huna haja naye. Ulioangalia wiki iliyopita leo huna haja naye. Hata ukiletewa CD umeshajua matokeo tu. Hujaiona unasema ah, hii nilijua ilitoka 2-1 hii. Sina haja. Unataka vitu live. Uone mchezaji fulani akicheza. Ehe, umeshaona yale yote ambayo uliona mwaka uliopita. Umeshasahau leo. Unataka ya mwaka huu itakuwaje? Nani ambaye atachukua ni Azam au ni inaitwa nini timu zingine zile ambazo zinacheza? Nani atachukua Simba au sijui nani? Nani? Ehe, utafuatilia imeshakuwa Simba amechukua. Mwaka ujao tena umeshasahau. Unaangalia mwaka huu itakuwaje? Umeshajua umri unakatika, siku zinakwenda, ibada zako za tabu tabu ni hizo hizo, na wewe huoni. Wewe unaendelea tu. Umekaa katika simu hii unaangalia angalia vitu unacheza nayo katika WhatsApp, katika Telegram, katika Instagram, katika Facebook, katika TikTok. Umeangalia miaka yote, nini ambayo imebadilika jamani? Nini ambayo imekuwa? Ni starehe ndogo ya mwili tu. Basi nipate kujua mimi pia niwe mbele, watu wasije wakazungumzia juu ya jambo mimi nikawa sijui. Wewe pia nipate kuchangia. Basi umeangalia miaka yote umeshasahau hayo. Mengine umeshayafuta wala una habari nayo. Unataka mengine mapya, na siku zinakwenda na wewe uko pale pale, wala huoni kwamba hizi vitu vinakuharibia uhusiano wako. Unachelewa kulala, unachelewesha kulala. Na unaona wengi wetu hapa sisi tunachelewa kulala, tunashindwa kuamka katika salati alfajr. Wewe leo unafadhilisha usingizi kuliko salati alfajr, unafadhilisha kuangalia TV kuliko salati alfajr, unafadhilisha TV na usingizi kuliko swala ya tahajjud. Angalau kwa wiki mara moja inakupita hii. Watu wanachukua nafasi zao za juu katika pepo, wewe bado umelala na kila siku uko nyuma. Sasa utaamka lini wewe? Utaamka lini? Na ndio unaona sisi wengi wetu hapo Waislamu tunaanza kuwafundisha hawa watoto kuidharau salati alfajri, bado ni wadogo sana. Unajua vipi? Mzazi anamwambia mtoto wake, mwanangu, nenda ukalale mapema, kesho kuna shule. Hamwambii huyu mtoto, mwanangu, nenda ukalale mapema, kesho kuna kuamka salati alfajr. Ambapo huyu mtoto akiamka salati alfajri bado atakwenda shuleni mapema. Sasa mtoto anakuwa akijua kwamba shule ni bora kuliko salati alfajr. Pamoja na kwamba shule ni muhimu, lakini haiwezi kuwa bora kuliko salati alfajr. Sasa tunaanza kuwakuza bado ni wadogo sana. Kumbe hatuna habari tunawaharibu hawa watoto na tunawaelekeza katika njia isiyokuwa sawa. Na ndio unaona wengi wetu hapa sisi tunashindwa kuamka katika salati alfajr kwa sababu tunachelewa kulala na tunaidhuru afya yetu, tunaidhuru uhusiano wetu na Mungu wetu, tunahatarisha mpaka pepo yetu. Kwa sababu salati alfajr ikikupita na tahajjud, hata pepo yako pia iko hatarini. Na wewe huoni, unaendelea tu. Na alfajiri yenyewe wengi wetu tunashindwa kuamka, na wale ambao wanaoamka wakija msikitini unawaona vijana wadogo, sura imevimba, imejaa usingizi ndani yake. Na akija msikitini, adui yake number 1 sio sheitani, adui yake number 1 ni imamu wa msikiti. Tena kila akirefusha kulingana na swala katika sunna ya alfajiri arefushe kidogo, basi bwana jamaa ataudhika vibaya sana, ataswali na dhiki. Huyu imama ajui bwana, sisi tunafaa kwenda kazini, anarefusha namna hii, ajui kuna watu wazee hapa. Kweli nitakana watu wapunguze katika swala zao wanapowaswalisha watu, lakini yeye azungumzi kwa nia nzuri, anazungumza kwa sababu ya makosa yake mwenyewe. Na swala ikimalizika tu Huyo hata adhkar hakuna, amerudi kulala na khairi zote zinampita. Watu wanapewa, wanagaiwa, wanatunukiwa, wanabarikiwa, yeye anaacha khairi zote anakwenda zake. Hii ni jambo lingine ambaye tunafanya makosa ambaye nimeizungumza kwa ufupi sana. Jambo lingine la mwisho Waislamu, nikimalizia hapa, naomba radhi kwa kuwachelewesha. Sisi wengi wetu hapa kudharau na kutojali masala ya isbal. Masala ya isbal maana yake ni kuvuruta nguo. Maana yake yani unavaa nguo inapita makongo mawili ya miguu, suruali yako, kikoi chako, kanzu yako. Hakuna jambo la hatari kama hili. Na wengi wetu hapa si kwamba hawajui, mashekhe wameshaongea, kina Sheikh Naaman, mashekhe wengine wameongea mashallah, katika mji wa Mwanza, katika miji mbalimbali, watu wanaongea kila siku, lakini bado unaona Waislamu hawaoni kama ni kitu. Na ukitaka kujua kwamba Muislamu anajua kwamba hii ni makosa anafanya, waangalie wale vijana wanapoingia msikitini na suruali yao ni ndefu, utamuona anaingia msikitini anakunja suruali bila kuambiwa na mtu. Maana yake kuna kitu inamwambia ndani ya moyo wake, ndani ya maini yake kwamba hii ni makosa ambayo mimi nayafanya, hii ni makosa ambayo mimi nayafanya, ndio maana nakunja. Kwa nini kukunja? Kwanza wewe ulikuwa ufai kukunja, ulikuwa unafaa ukate. Na kukunja Mtume amekataza vile vile. Mtume sallam ametaja katika hadithi ambayo ni sahihi, Mtume anasema umirtu an asjuda ala sab'a a'dha'in wa alla akuffa sha'ran wala thawban fi salah, nimeamrishwa nisujudu juu ya viungo saba. Mtume anasema nimeamrishwa na Mungu nisujudu, naposujudu nisujudu juu ya viungo saba. Namna ya kusujudu Mtume anafundishwa. Maana yake viungo saba, maana yake ni uso. Ya kwanza ni uso, bapa la uso. Na Mtume alipokuwa anaonesha namna ya kusujudu na uso, akaonesha kwa ishara kwa mkono wake, akafanya hivi, akafanya hivi. Maana yake bapa lako na uso na pua iguse ardhi. Si wewe leo bapa lako la uso imegusa ardhi na pua iko juu, alafu unaangalia nyuma yako nani ambaye anayeswali huko. Umefahamu? Sio hivyo. Bapa lako la uso na pua iguse ardhi hivi, alafu na viganja viwili vya mikono inakuwa ni tatu, uso moja, viganja viwili vya mikono inakuwa ni tatu, magoti mawili inakuwa ni tano, na vidole vya miguu inakuwa ni saba. Sasa Mtume anasema nimeamrishwa ni sujudu juu ya viungo saba, wa alla akuffa sha'ran wala thawban fi salah, na nimeamrishwa nisikunje nywele nikiingia ndani ya swala. Unajua Mtume sallam alikuwa na nywele ndefu, hata maswahaba walikuwa na nywele ndefu. Sasa wakiwa nje kule wanaruhusiwa kukunja hii nywele yao hivi, wanakunja hapa, wanaifunga na kamba ama na rubber band. Lakini Mwenyezi Mungu anamwamrisha Mtume, unapoingia ndani ya swala lazima ufungue. Hii nayo ina maelezo yake kwa urefu, lakini lazima ufungue, usikunje nywele unapoingia ndani ya swala. Ukiwa nje kunja, funga, lakini ukiingia ndani ya swala, wa alla akuffa sha'ran wala thawban. Na Mwenyezi Mungu anamwamrisha Mtume usikunje nguo unapoingia ndani ya swala. Maana yake usikunje nguo hivi, ukimwona mtu amekunja hivi anakosea akiwa ndani. Nje kunja, ndani ya swala ukiingia fungua. Unamuona kijana anaingia, hebu simama kwa faida tu, kwa faida ya umma, simama tu. Unaona kama kijana alivyofanya. Hii ni faida, si kwamba tunataka kumdhalilisha kijana, ni kwa kufunzana. Tunado sote hapa tunafanya hivyo. Kama alivyofanya yeye, hii nitakana afungue akiwa ndani ya swala. Akiwa nje afanye hivyo, lakini alikuwa nitakana akate, sio kukunja. Kwa sababu Mtume anataja katika riwaya nyingi, jazakallahu khair. Mtume anasema ma asfala min alka'bayn min alizar fa fi an-nar. Vazi lolote ambaye itakayevuka makongo mawili ya miguu. Makongo ni hii joint hii ya hapa. Sawa? Ikivuka hii, hiyo vazi inampeleka mtu motoni. Mtume sallam ametaja katika riwaya nyingine, anasema man jarra thawbahu khuyala falyatabawa maq'adahu minan nar, mtu yoyote ambaye atakayeburuzia mavazi yake ikawa inafagia barabara kwa ajili ya kibri, anafanya kwa ajili ya kibri, kanzu ni ndefu kupita kiasi, suruali yake ndefu, kikoi kirefu, anatembea basi watu wapate kumuona, kibri. Mtume anasema atayarishe makazi yake na moto wa Jahannam, huyu ni mtu wa motoni. Mtume katika riwaya nyingine anasema man jarra thawbahu batara, Falyatabawa maq'adahu minan nar. Batara maana yake vivile ni kibri. Ukifanya kwa ajili ya kibri, wewe tayarisha makazi yako na moto. Sasa je, ukiwa huna kibri, mimi navaa ndio ni ndefu lakini sina kibri, hukumu yangu ni nini? Tunamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametaja kama alivyotaja Imamu Nawawi zaidi ya hadithi 15 katika Riyadhus Salihin kuelezea hatari na madhara ya mtu kuvaa mavazi iliyokuwa refu ikavuka makongo mawili ya miguu. Hadithi zaidi ya 15. Miongoni mwao Mtume anasema thalathatun la yukallimuhum Allahu yawm alqiyama wala yanzur ilayhim wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Kuna watu aina tatu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hatuzungumza na wao. Mungu anazungumza na watu wengine, wewe hazungumzi na wewe. Tayari imeshaonekana wazi wewe uko mashakani. Mungu hatuzungumza na wao. La yukallimuhum Allah wala yanzur ilayhim, wala hatuwatizama kwa macho ya huruma, wala yuzakihim, wala hatuwatakasa kwamba hawa ni watu wema, hatuwasifu. Wala hum adhabun alim, na watapata adhabu kali. Yani watu aina tatu hawa watapata vitu vinne kwa mpigo. Mwenyezi Mungu hatuzungumza na wao, hatuwaangalia kwa macho ya huruma, hatuwatakasa wala hatuwasifu kwamba ni watu wema, na watapata adhabu kali. Mtu wa kwanza Mtume anasema almusbilul izar, ni mtu ambaye anayeburuzia mavazi yake, anavaa mpaka inavuka makongo mawili ya miguu, apate kujua kwamba anafanya jambo la hatari sana, jambo la hatari ambaye haina mfano wake. Na wewe kuburuzia peke yake, hiyo ni aina ya kibri. Mtume sallam anasema vile vile, ameitaja Imamu Nawawi hadithi ambaye ameitaja sahihi katika Sahih Bukhari vile vile, Mtume anasema sallam, al-isbal min al-makhila, kuburuzia ni katika kibri. Sasa wewe unatakana ukate hii vazi lako, sio kuikunja, kata, kwa sababu itakupeleka motoni. Unajua leo Mtume anatuambia hii vazi itakupeleka motoni, hakuna mwenye kuogopa. Tutazungumza hapa leo, kila mmoja anatoka, hakuna mwenye kujali. Lakini leo kampuni ya umeme ya Power Lighting, kuna mlingoti wa stima hapo, miti ya stima imeandika pale danger, hatari, hakuna mtu atakaribia hapo. Lakini Mtume anakuambia hili vazi litakupeleka motoni hili. Wewe unaangalia watu, watu watasema mimi siku hizi nimekuwa mtu wa dini, huyu amekuwa katika kundi fulani, kwa sababu kundi fulani ndio ambaye inavaa kanzu fupi. Unaifanyia kejeli vazi la Mtume. Bali Mtume sallam alikuwa akivaa nisfu saqaihi, mpaka katikati ya miundu ya miguu yake, miundu katikati hapo ndio anafunga kikoi chake. Umefahamu? Sasa sisi leo tunaogopa haya kwa sababu ya kuangalia watu, wala hatumjali Mungu kwamba hili jambo litahatarisha uhusiano wetu na Mungu wetu. Tunaendelea tu. Na ndio kwa kweli kuna umuhimu wa sisi Waislamu kurudi katika Uislamu uliokuwa khalis. Tusiwe tunajificha ficha ndani ya Uislamu. Usiwe unafanya mambo kwa sababu ionekane kwamba unafanya ama kwa sababu watu wanafanya. Uliza, jamani, kweli Mtume alifanya hivi? Ndio dini ilivyoamrisha, dini ilifundisha? La sivyo utakuwa unafanya mambo kumbe ni habaan manthura. Unapigwa naye kwenye uso wako na wewe mwenyewe huna habari. Yanakwenda habaan manthura, yanapeperushwa kama pamba yalosambaa. Nafikiri wakati umekwisha na mambo ni mengi ya kuongea kama nilivyoeleza, na nikielezea tena nitakuwa naenda zaidi. Wa khairul kalam ma qalla wa dal, maneno ambaye ni bora ni yale machache yenye kuongoza kuliko yale mengi ambayo tunaweza kuyazungumza hapa alafu baadaye mtu anakuja kusahau.